Lakini mimi sababu mojawapo kuu iliyofanya niandike kitabu ni baada ya kuwiwa au mimi mwenyewe kuhamasishwa na kitabu cha mtu nilichokisoma. Mwaka 2000 nilikuwa natoka Marekani, nilienda kwenye ziara ya muziki. Wakati huo star mmoja tu Bongo alikuwa Mr. Two Proud of Sugu. Yaani mimi wakati huo ndio nilikuwa Diamond, mimi ndio Alikiba, mimi ndio, yani it was. Kwa hiyo tulianza tour mapema sana za mtoni. Nilianza kusafiri mtoni kwenda kupiga muziki nilikuwa na miaka 25, 26 hiyo. Miaka 25, 26. Sasa wakati nasafiri natoka Marekani ule mwaka, nimefika airport kwa kuwahi kidogo, nikaingia dukani, duka la vitabu, nikakutana na kitabu kimoja cha bwana mmoja anaitwa Russell Simmons. Huyu ni mwanzilishi wa lebo moja kubwa sana iliyosaidia sana kujenga wasanii wa hip hop akiwemo Jay-Z. Akiwemo Jay-Z, inaitwa Def Jam Records. Huyu Russell Simmons ni mmoja wa mwanzilishi wa hiyo record label. Sasa nikanunua kitabu chake pale Marekani, nikapanda nacho kwenye ndege. Nilipofungua ukurasa wa kwanza sikuacha kukisoma. Nakumbuka hata baadhi ya milo kwenye ndege niliskip. Yaani unakuja unaambiwa bwana some food, unaambia no, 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 kwa sababu uko deep kwenye kitabu, stories zimekukamata, zinakuhamasisha. Nikasoma yule jamaa alivyoanza, alivyopita mpaka alipofikia wakati ule kuwa tajiri mwenye thamani ya dola milioni 300 kupitia tu muziki wa hip hop. Na yeye hata haimbi wala produce, yeye ni executive producer. Mimi niliposoma kile kitabu kuanzia Marekani, ndege imekwenda mpaka Dubai, kutoka Dubai nimekisoma kile kitabu, kuja nafika Dar es Salaam, nimeshamaliza kula kusoma kile kitabu,